Jamani, wanawake nimechoka kuwaambia. Yaani ukishaona mwanaume jamani, mambo haya yapo mengi, haya mengi, haya mengi, afu ile jua sio wenyewe tunatafuta hela. Ndio maana tukiwapataga mnaojifanya wazuri kona kona nyingi. Ila ukikuta mwanaume amevaa hivi, wazo wa michomekeo, familia nzima inajua mtu tulimsomesha, anafanya kazi, anaingiziwa mshahara mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kuna tarehe zao za kuomba hela wanawake. Ndio maana hawa mara nyingi hata kuja kutoa hela kidogo mpaka umwambie muda kabla ya kufika tarehe 30 pale. Kwa hiyo hela inakuwa na mipangilio. Ila sasa ukitaka mwanaume mwenye hela sasa, ukitaka ujue kama mwanaume ana hela, inabidi mwanaume mkuta amevaa hivi. Ukikuta mwanaume kavaa hivi, hasa hao mara nyingi ndio huwa na hela. Unakuta kwanza hii shati inavaliwa kwa wiki mara tatu, ana nguo zake mbili tatu. Alafu kofia ieleweki ya kisharobalo, sio ya kisharobalo. Kakofia fulani hivi kamekaa. Alafu unakuta hii kofia kila siku akienda mjini anayo hii. Anabadilisha hapa na kwa wiki anavaa mashati haya moja. Hata ng'ombe milioni 10 anakupa. Lakini unajua hela zinatoka wapi? Malizia mwenyewe. Yaani usio ukajichanganya sasa. Umeona hizi? Kama waelewekagi hivi, yaani kishati fulani kimepauka, alafu kama kimejikunja kunja, afu kofia kaa hivi, akatoki kichwani hapa. Anabadilisha hapa tu kwa wiki mara mbili. Muogope mwanaume, hata muombe milioni 10 wanawake anakupa.